Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu ya sharhe kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharhe kitabu adabu za kuiendea sala, na bado tuna katika mlango babu salatul ahlul a'dhar, yani sala za watu wenye nyudhuru, na tunaangalia salatul khawfi tangu juzi jana tukaangalia salatul khawfi ziko namna sabaa na tukaelezea namna zake na hadithi ambazo zimekuja kuelezea namna hizo Mtume swalla sallam jinsi alivyosali salatul khawf. Na leo tunaangalia kauli yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema wa idha ishtadda al-khawfu sallu rijalan wa rukbanan. Naangalia hii kauli hii kwamba anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, wa idha ishtadda al-khawf, inapokuwa hofu kubwa sana, sallu rijalan, basi watasali watu hali kuwa wanatembea kwa miguu, wa rukbanan, na hali kuwa wamepanda vipando vyao watasali. Mustaqbilai alqibla, wote na hali mbili hizo wakiwa wameelekea kibla, au wa ghairi mustaqbiliha, na vile vile hata kama itakuwa hawakuelekea kibla kwa sababu hofu kubwa watasali hivyo hivyo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema wa in khiftum farijalan au rukbanan, na ikiwa mtaogopa mtakuwa na hofu zaidi nyinyi, basi swalini farijalan, alikuwa mnatembea kwa miguu, au rukbanan, au mmepanda vinyama. Ay yamshuna imaan biqadri taqa, yumiuna sio yamshuna, yumiuna imaan, watakuwa wanaishiria mwashirio kama kuinama vikurukuu kidogo na hivi, biqadri taqa, kiasi cha uweza watakuweza. Wayakunu sujudu, na inakuwa sujudu katika kuashiria kwako kule inakuwa ahfadh, ni yenye kuinama zaidi, mina rukuu, kuliko rukuu. Yaani kuashiria kurukuu na kusujudu tofauti. Ukiinama kidogo hivi kwa kurukuu, kusujudu kidogo utazidisha kuinama, kuonyesha kwamba hapa ni sehemu ya sujudu. Wala yajuzu jama'atun, wala tajuzu jama'atun idha lam takun almutabaa, wala haitojuzu kusali jamaa itapokuwa hapakuwa na kuweza kumfuata yule imamu, hakuwa na imamu wa kumfuata. Maana katika hofu hamwezi kusali jamaa, kila mtu anakwenda ni kuja mnyama yake, huyu anatembea kwa miguu, kwa hiyo hawezi kusali jamaa pale wakati hakupatikana mtu wa kumfuata, akawa yuko mbele na nyinyi mkawa mko nyuma. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharh, anasema la yajuzu ta'khiru salatu an waqtiha, haijuzu kuichelewesha sala ukaitoa katika wakati wake. Ukapita wakati wa sala, mfano dhuhuri, wakati wako ukamalizika, ukaingia alasiri, wewe hujaisali bado dhuhuri, haijuzu kufanya hivyo. Fa idha kana alkhawfu, wakati itapokuwa kuna hofu, wa amkana adauha, na ikawa inawezekana kuitekeleza hiyo sala, sulliyat bi ayi sifa, itasaliwa kwa sifa yoyote ile, min sifati athabita, kutokana na sifa ambazo zimethibiti an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile kusali salatu khaufu tulioelezea kule, kwa kusimama kundi moja na imamu, kundi moja likabakia nyuma likaangalia mlinzi, likaangalia maadui, halafu wakisha kusali hawa imamu anakuwa anasimama vile vile, wao wanamalizia rakaa pili, wanatoa tashahudi, wanatoka wanarudi kule, na kuja kundi jingine la sali, au njia nyingine tulizozielezea jana insha Allah taala na juzi. Ndio anasema sala la yajuzu taakhiru salata, haijuzu kuichelewesha sala an waqtiha, ukaitoa katika wakati wake. Wa idha kana alkhawfu amkana adauha sulliyat bi ayi sifatin, na ikiwa hofu inawezekana kuitekeleza hiyo sala, itasaliwa kwa sifa yoyote min sifati althabitatun an rasulillah sallam, kutoka katika sifa ambazo zinathibiti kutoka kwa Mtume sallam. Wa in ishtadda alkhawf, na itapokuwa hofu ni kubwa, walam yakun adauha jamaa, na ikawa walam yumkin Na itapokuwa haiwezekani adauha jamaa, kuisali jamaa, sallu rijalan wa rukbana, basi watasali alikuwa wanatembea kwa miguu, au rukbanan, au alikuwa wamepanda vipando. Liqauli llahi azza wa jalla, kwa kauli yake Allah azza wa jalla aliposema, azza wa jalla ni azza mshindi na mtukufu. Fa in khiftum, aliposema fa in khiftum farijalan au rukbana, mtapoogopa nyi basi salini alikuwa mnatembea kwa miguu au mmepanda vipando. Walima fi sahihi al-Bukhari, na kwa yale yaliyomo katika sahihi al-Bukhari katika rakamu 4535 min an Maliki ibn Nafi', kutoka kwa Malik ibn Nafi', an ibn Umar, na kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Wa fihi baada wasfi salati al-khawf, na ndani yake baada ya kusifia salatu al-khawf inapokuwa, akasema fa in kana al-khawfu huwa ashaddu, itapokuwa hofu ni kitu ambacho kikubwa zaidi, bali hofu imekuwa kubwa zaidi, min dhalika, kuliko hivyo, sallu rijalan wa qiyaman, watasali ilikuwa wanatembea na wamesimama, ala aqdamihim, juu ya nyayo zao, au rukbanan, au wakiwa wamepanda, mustaqbilai alqibla, wakiwa wameelekea qibla, au ghairi mustaqbilaiha, au kama hata kama watakuwa hawakuelekea qibla watasali. Lakini qala, amesema Maliki, qala Nafi, amesema Nafi, la ara Abdullah ibn Umar dhakara dhalika illa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sikuwahi kuona mimi kwamba Abdullah ibn Umar ametaja hayo isipokuwa kwa sababu kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja hayo, isipokuwa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana akasema. Lakini sikuona kwamba yeye anaweza akasema tu hivi hivi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hii ndio hapo itaposhtadi hofu itakusaliwa sala kama hivi. Na darasa yetu insha Allah leo itaishia hapa, tutakuja kuangalia kesho katika babu salatul jamaa, katika salatul jumaa, sio jamaa, salatul jamaa aljumaa kesho insha Allah taala, Allah akituwezesha. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.